Karibu katika chaneli yako Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Chimbuko la wivu na athari zake katika mahusiano. Hii huwatokea watu ambao huwa na hisia kali, hasa hisia mbaya kwa wenzao katika mahusiano. Hutamani kuwa karibu na simu ya mwenzake ili ajue kinachoendelea. Hutamani muda wote ajue huku aliko anafanya nini, yupo na nani. Akivaa akipendeza, hupata hisia kwamba endako si salama. Wakati mwingine kupata hisia za kuachwa na matatizo kama hayo. Jambo la kujiuliza ni kwamba ni kwa nini inafikia mtu muda wote anawaza mabaya tu kwa mwenzake, hapati muda wa kumwamini. Hata kama akiamua kumwamini, bado moyoni mwake anaumia sana, kwa sababu wapo watu wengi wanaoamini huwezi kutenganisha wivu na mapenzi. Yawezekana hilo jambo likaa kweli, lakini huo wivu upo kwa kiasi gani? Endapo utakuwa kwa kiasi kidogo, inakuwa haileti shaka, lakini kiasi hicho kinapopitiliza ndipo huleta mashaka na matatizo makubwa katika mahusiano. Jambo la kutambua ni kwamba wivu na mashaka yanapopitiliza katika mahusiano, wakati mwingine huwapelekea watu matatizo mengi kama vile matatizo ya moyo, majeraha, talaka, ugomvi, hata wakati mwingine huweza kupelekea hata kifo, kwani wivu mara nyingi huwafanya watu kukosa amani ya moyo, hasa pale wawapo mbali na wapendao. Muda wote mtu anakuwa na hasira, ghadhabu, uchungu mkali na anagombana na kila mtu endapo atagundua yupo karibu na mwenza wake. Jambo la kujiuliza ni kwamba huo wivu ni nini? Unatoka wapi na asili yake ni ipi? Msingi wa jambo hili ni kutoka katika malezi. Ni kwa namna gani mtu huyo kalelewa tokea akiwa mdogo. Tumekuwa tukishuhudia mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 2 hadi 6 anapoona mzazi wake anambeba mtoto mwingine hupata hali ya wivu, na kuna wakati anaweza hata akalia ili aweze kubebwa yeye. Kumbe hali hiyo kwa mwanadamu anaweza kaianza akiwa bado mdogo, lakini kwa namna gani atakavyokuzwa ili kuweza kupambana na hali hiyo isiweze kumtesa ukubwani. Jambo la msingi, kumbe pasipo kuwasaidia hata pale wanapoingia katika mahusiano, bado hali ya kujiamini wanakuwa wameikosa, hivyo kuwafanya muda wote kuhisi wanaachwa, kuhisi mwenza wake ana mtu mwingine na mambo kadha wa kadha. Watafiti wengine wamedai ya kwamba wivu ni matokeo ya imani batili kuhusu mapenzi na mahusiano, wakidadavua na kusema, umewahi kusikia watu wanasema hakuna mwanaume anayeweza kuwa mwaminifu, na watu wengine husema mwanamke aridhiki, hata umpe nini hawezi kutulia katika ndoa. Imani hizi ambazo zimeendelea kujengeka zimekuwa zikiwafanya watu kuwachanganya katika akili zao na kuwajenga katika hali ya wivu, akiamini ya kwamba yawezekana kweli mwenzangu muda wowote anaweza akanifanyia jambo la ajabu kutokana na vile jamii inavyomwaminisha. Ukweli ni kwamba unapoamini hakuna mtu yeyote anayeweza kuwa mwaminifu kwenye ndoa, hata ufanyeje. Unajenga matarajio yanayoweza kutengeneza uhalisia usiokuwepo. Kuna matukio mengi yanaweza katokea katika mahusiano, mwisho wa siku ukawa unaingiza imani zako ambazo tayari uishajitengenezea. Imani hizo huharibu kabisa mtazamo na fikra, mwishowe hujikuta kweli huwezi kabisa kumwamini huyo unayempenda. Na ndiyo maana wanasaikolojia wanasema kwamba wivu na mapenzi haviendi pamoja, kwa sababu wivu ukishakomaa huwa katika hatua mbaya ambazo hazifai katika mahusiano. Yaani, mtu akishakuwa na wivu mkali na mwenzake na muda wote akiamini kwamba anaibiwa, wapo ambao anapata wazo ni bora wakose wote, wazo la kuua na yeye akajiua. Jambo la kuelewa ni kwamba kama unampenda mtu kwa dhati, kwa nini umfuatilie kimya kimya ili ukusanye ushahidi wa kuweza kumwacha? Umebana kona, unamtazama vile ambavyo anakumbatiana na watu, hali hiyo inakuuma, unazidi kuteseka moyoni mwako, kwani watafiti wanasema unavyokuwa unampenda sana mpenzi wako ni vigumu sana kuamini kwamba yupo mtu mwingine anayekuibia. Hakuna haja ya kupigana, kushindwa kufanya kazi, kushindwa kuishi na watu wengine kisa mapenzi. Ni kweli unampenda kwa dhati, hilo ndilo jambo la msingi. Lakini wivu wa kumzuia mtu hadi asifanye kazi, asisome, asitembee, asisafiri ni wivu ambao haufai katika jamii. Wanaume kwa wanawake, tujiamini. Kama kweli anakupenda, hata kama akiondoka atarudi kwako. Hivyo kama hakupendi, hata ukimlazimisha uwe naye muda wote, ataondoka muda wowote anaotaka yeye.